Unaweza kutupata kupitia Deliverance TV Tanzania. Unaweza kupata vipindi vyetu vyote vinavyoendelea kwenye mkutano. Pia niweze kuhojiana na mama mwingine. Karibu dada, uweze kutuambia kwamba Mungu amefanya jambo gani juu ya maisha yako. Karibu sana.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Ulifanikiwa kufika kwenye mkutano wa nje na hata kongamano la ndani kwa mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Kiukweli nimefanikiwa kuona mkutano wa nje na ndani pia, nimebarikiwa na huyu mtumishi wetu.
Ndio.
Bwana Yesu aendelee kumfungua.
Amen.
Amina.
Jambo gani ambalo Mungu hasa amefanya kwa maisha yako ambalo kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE, Mungu alimtuma mahali hapa na ujumbe ulikuwa unasema giza litatawala tena. Mungu amekufanyia nini juu ya maisha yako?
Kiukweli ni yani, siwezi hata kusimulia. Bwana Yesu yani ametenda mambo makubwa sana, makubwa sana, siwezi hata kusimulia.
Ndio. Unamwambia nini huyu anayekutazama sasa kupitia Deliverance TV Tanzania?
Namkaribisha sana kwenye huu mkutano tena sana, yaani huyu Mungu amemtuma huku kuokoa maisha ya watu.
Basi ubarikiwe sana, Mungu akubariki.
Amina mtumishi.
Amen. Popote unapoendelea kutupata, unaweza kutupata kupitia Deliverance TV Tanzania. Pia Facebook unaweza kutupata, unaandika Apostle PKE. Basi tuendelee, ni moji mama mwingine ambaye Mungu atuambia kwamba Mungu amefanya nini juu ya maisha yake. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe.
Amen. Umeonaje mkutano wa mtumishi wa Mungu Apostle PKE na ujumbe ulikuwa unasema ya kwamba giza halitatawala tena, na tulikuwa tunaanza mwaka tukiwa na Bwana. Mungu amefanya nini ndani ya kuanza mwaka na Bwana kupitia mtumishi wa Mungu Apostle PKE?
Amina. Kama ujumbe ulivyosema kuwa giza halitatawala tena, na sisi ndani ya mkunguru yetu tunajua giza halitatawala tena, kwa sababu tumeshuhudia, tunaona wachawi wanajisalimisha, wagonjwa wanapona, viwete wanaenda, vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi yangu nimeona uwepo wa Mungu kwa sababu amenifungua. Nilikuwa kwenye vifungo vya shetani, leo hii mpaka familia yangu, watoto wangu wamefunguka kule kule walipo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli nimebarikiwa na mtumishi wetu huyu PK.
Amen. Unamwambiaje huyu mtazamaji anayekutazama sasa, unamwambia kitu gani?
Mimi mtazamaji unayenitazama, ninakukaribisha uje kwenye hili kongamano.
Ndio, usikose.
Huyu mtumishi sio wa kujaribisha, anafanya mambo maajabu na watu wote anashangaza dunia.
Amen.
Naomba ufike mwenyewe ujionee.
Amen. Ubarikiwe sana mama.
Amina, ubarikiwe.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ndugu msikilizaji, unaweza kutupata pia kupitia mitandao yote ya kijamii. Unatupata kupitia Facebook, unaandika Apostle PKE utapata taarifa zetu zote. Pia YouTube yetu Deliverance TV Tanzania.
Kwa kweli katika maisha yangu mimi nimeona kwamba nimejifunza jambo kubwa sana kulingana na mtumishi. Mtumishi kwanza ana upako wa uwezo wa Mungu. Ameweza kuwafungua wagonjwa wengi, ameweza kuwafungulia watu maisha yao kwa kulingana na maisha ya kimungu. Kwa kweli wamefunguliwa na wagonjwa wamepata kupona, hata uweza wa kuonyesha kwamba utukufu wa Mungu jinsi ulivyomkalia yeye, kwa kweli unaonekana ni wa kiwango sana. Kwa kweli baraka nilizoziona mimi ni nyingi, kwa sababu mojawapo ni hizi nilizokuambia. Kwa kweli mataifa wengi wamekuja hapa, wamefika kwenye mkutano, wameonekana kwa kweli wakitenda, yani wakipokea neno la Mungu kwa ufasaha zaidi. Kisha nikaona kwamba wengine wametoka sehemu mbali sana, wamefika hapa, wagonjwa wamefunguliwa. Kuna wengine wagonjwa usiojulikana vizuri kama vichaa, kwa kweli wamefunguliwa. Sasa nimeona mambo makubwa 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 kuliko nilivyokuwa nimekusudia kuona.
Kwa kweli mimi napenda tu niwaambie kwamba uweza huu wa kimungu kwa kweli utufundishe na sisi wengine tuweze kujua kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza na Mungu ni mshindaji wa mambo yote.
Amen.
Tukielewa jambo hili kwa kweli, hata sisi tunaosikiliza na jinsi ninavyowaambia, ninawaambia ukweli kwamba tuamini kwamba Mungu yupo. Maana katika maisha yangu mimi nimejionea mambo makubwa makubwa na nimejifunza na nimeshajua kwamba hali ya uchaji wa kimungu kweli ukikaa kwenye utakatifu, mambo mengi yanafanyika.
Amina, amina.
Amina.
Anguka kwa jina la Yesu. Shayabo sakayaba. Itainda labo sakayaba.